Haleluya, mtu wa Mungu, ni neema na upendo wa Mungu ambao umenifanya niwe hivi nilivyo, nami namshukuru Mungu na kumtukuza sana kwa kuwa ameniokoa na ameniokota, hatimaye amenifanya niwe hivi. Na kwa wakati kama huu ningetamani nikutangazie kipindi changu kifupi ambacho nitakuwa nakirusha katika akaunti za YouTube pamoja na Facebook. Na kipindi hichi kitakuwa ni special kabisa kusema yale ambayo Mungu amefanya, kwanza kwangu, pili kwa watu wengine pamoja nami ambao tumefanya ibada. Kitakuwa ni kipindi special cha kusema tu ibada zimefanya nini kwenye maisha yangu, zimefanya nini kwenye maisha yetu. Tulivyoenda kwenye ibada, tulivyokaa, tulivyosikia, tulivyoomba, tulivyomwita Mungu, zilifanya nini? Zilibadili kitu gani? Kwa hiyo kipindi kinaweza kikawa either live au kikawa recorded, lakini hakitachukua muda mrefu sana. Kinaweza kikawa tu ni kama dakika 15 au ni kama nusu saa hivi, dakika 15 au nusu saa. Kipindi kinakuwa ni kifupi tu, dakika 15 au nusu saa, na kitakuwa ni kila Jumanne, kila Jumanne, kila Jumanne kama saa 9 mchana hivi, kila Jumanne. Na kwa sababu itakuwa ni kinawekwa pia katika namna ambayo unaweza kukipata hata wakati mwingine, hata kama kikiwa live, basi live ikikata kipindi kinakuwa bado kipo. Mimi ningependa tu uangalie, ukiweza shiriki na ndugu yako. Mimi ningetamani wokovu ambao umeniokoa na umenisaidia uwafikie watu wote duniani. Najua tuna chance bado ya kumpokea Kristo kwa yeyote, hata ambaye anaona amekata tamaa. Unajua kwa sehemu kubwa ya watu hawaokoki kwa sababu wamekata tamaa, wanaamini dhambi na makosa niliyofanya Mungu hawezi kunisamehe. Kiukweli mimi nikipiga picha na nikiona Mungu alikonitoa, nasema basi nitaongea sana kwa watu ili niwaingizie tumaini na uhakika juu ya Mungu. Niwaambie Mungu yupo na niwaambie sana kwamba Mungu aliyenisamehe na akaniokoa akanibadili hivi, na ninaendelea kunyenyekea kwake ili anibadili zaidi. Ninaamini hata kwako anaweza, ninaamini hata kwako anaweza. Kwa hiyo unaweza ukapata baadhi ya vitu vitakavyoweza kukusaidia kusonga mbele. Unajua, nimekipa kipindi cha jina kuwa wokovu wa kweli kwa watu wote, wokovu wa kweli kwa watu wote, yani watu wote wanapaswa wapokee wokovu wa kweli. Utanielewa tu, nitatoa tafsiri nyingi kwamba wokovu ni nini, kwani tunasema wokovu wa kweli? Je, kuna wokovu wa uongo? Kwani tunaita wa uongo? Maandiko, Biblia ilimaanisha nini kwenye wokovu? Utanielewa. Tutakuwa tunafanya tafsiri za pole pole, hata kama wewe ni slow learner, yani hauelewi, yani hata kama kipindi hiki kinaruhusiwa kuangaliwa na mtu ya aina yeyote, hata kama hajawahi kumjua Mungu, Mungu hataki habari zake kabisa. Slow learner haelewi chochote kuhusu Mungu. Ameshawahi kuelekezwa habari za Mungu mara kadhaa, lakini anavyozidi kuelekezwa anaona Mungu ndio anazidi kuwa kitu cha hovyo zaidi, yani Mungu ndio kinazidi kuwa kitu ambacho hataki kukisikia zaidi. Pamoja na yote, tunasema tumaini bado lipo, tumaini bado lipo. Hatutakiwi kumkatia tamaa mtu kirahisi. Ni kweli baadhi yao wanaamini wanaenjoy dhambi, lakini kiujumla hakuna mwanadamu anayeenjoy dhambi. Ni kiwango kikubwa cha ufahamu na akili yake kufungwa Na kuamini yale ndio maisha ya raha na hakuna maisha ya raha zaidi ya yale, na kumbe iko raha, uko uzuri zaidi ya ule ambao huwa anaambiwa au huwa anauona au kusimuliwa kuwa kuna raha au kuna uzuri katika vitu fulani. Kwa ufupi nikwambie, wokovu wa kweli ni kwa watu wote. Saa 9:30 kila Jumanne, I mean saa 9 kamili hadi saa 9 na nusu, nusu saa tu kila Jumanne. Utanikopesha muda wako, usipoweza kuangalia muda huo utaangalia muda mwingine, utashare. Nimeona ni kipande cha kurudisha fadhila, kusema Mungu umenisaidia, Mungu umeniokoa. Ni kweli wakati naendelea kujaribu kuonyesha wokovu wako zaidi, basi kipande kile ulichonisaidia nacho.